Kufurushwa kwa Miguna kukizidi kuzua tumbo joto na kuiweka serikali kwenye mkwaruzano na idara ya mahakama. Jaji Luka Kimaru leo alibatilisha kufurushwa kwa Miguna na kumkosoa waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i.
The declaration dated 6 February 2018 issued by Fred Matiang'i, Cabinet Secretary, Minister of Interior and Coordination of National Government, is hereby declared null and void and of no legal effect because it was issued in contempt of the orders of this court.
Jaji Kimaru akiagiza stakabadhi za usafiri za Miguna ziwasilishwe mahakamani katika siku 7 zijazo.
What this means is that Miguna is back.
It has spoken to all state officers and public officers that you cannot disregard the law at will.
The only way that the second and third respondents and director can purge the contempt of the orders of the court is by restoring the status quo as it existed at 3 p.m. on 6 February 2018.
Lakini hata kabla ya wino alioandikia agizo hilo kukauka, serikali kupitia katibu wa usalama Daktari Karanja Kibicho ikionyesha makucha yake na kutaja agizo hilo la mahakama kuwa butu kwa sababu kurejeshwa kwa Miguna nchini kutadhuru taifa. Na sasa serikali ikiwaagiza mawakili wake kutathmini agizo hilo la mahakama na kukata rufaa mahakamani. Kibicho akisema kuwa japo serikali inaheshimu uamuzi wa mahakama, haikubaliani na Jaji Kimaru kuwa Miguna alifurushwa kinyume cha sheria. Idara ya usalama imekuwa ikishikilia kuwa Miguna aliachiliwa kama ilivyoagizwa na kisha kukamatwa na idara ya uhamiaji kwa sababu ya kuwa nchini kiharamu na kuwa na pasi gushi. Kesi iliyowasilishwa na Miguna kupinga kufurushwa itasikizwa hapo kesho. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.